Basi asanteni sana. Tunashukuru Mungu. Kwanza tunawasalimu mahali popote mlipo katika jina la Kristo. Tunawatakia amani na upendo wa Bwana Yesu iweze kuwa juu yenu. Na asubuhi ya leo ni asubuhi njema ambayo tumeweza kuamka, tukapata nafasi nyingine ambayo tumeweza kuongezewa na ili tuweze kuwa kujiandaa kwa sababu ya ufalme wa mbinguni na pia kujenga tabia ya mbinguni. Na asubuhi ya leo tukasema tuweze kuwasalimu, zaidi ya haya yote tuweze kushare nanyi neno la asubuhi.
Neno.
Kwa hivyo karibuni katika nafasi hii tuweze kushare maneno machache asubuhi ya leo.
Ni sana.
Namkaribisha mtumishi ambao niko pamoja naye ili aweze kuwasalimu. Karibu mtumishi.
Basi nawasalimu nyote asubuhi ya leo popote ambapo mnatufuatilia na wale wote ambao wanatusikiliza na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjamboni. Mimi kwa majina naitwa Dan Kemboi. Karibuni katika mafundisho ya asubuhi ya leo.
Asante sana. Basi nafikiria kwamba tutaweza kuingia katika mada yetu, na mada yetu leo tutaweza kuangalia tu kuhusu ubatizo, jinsi wale ambao wanastahili kubatizwa ama wale ambao wameweza kupokea ujumbe na wanajiandaa katika kuingia ndani ya kanisa, kwa sababu tunaingia kanisa la Mungu kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kupokea habari njema na njia ya pili ni ile ya ubatizo, kwa sababu maandiko inasema, hebu soma katika kitabu cha Efeso 5:26, utakuta inaelezea kwamba ili mwanadamu aweze kuzaliwa mara ya pili, kuna mambo mawili ambayo ni ya maana sana ambayo inafanya tuweze kuingia katika kanisa la Mungu.
Waefeso 5:22 inasema, 22, 26 inasema, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na maua wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe tukufu lisilo na maua.
Ndio. 26. Ndio. Asante sana. Kuna mambo mawili ambayo tumeweza kutajiwa pale na ambao inamfanya mtu aweze kuzaliwa mara ya pili na aweze kuingia katika kundi la watu wa Mungu. Jambo la kwanza tumeweza kuelezewa kwamba alitakase na kulisafisha kwa maji na neno. Kwa hivyo mambo mawili ambayo imetajwa pale, kwanza ni kupokea habari njema ambao neno la Mungu ambao inahubiriwa katika nyakati hizi zetu, ambao tunasoma ya kwamba ni injili ya milele, ambao ni ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na watatu, ambao tunasoma kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake wa 6 hadi 12. Na pia ukirudi kitabu cha Yohana utakuta pia pale inaelezea mambo mawili ambao tunastahili kuzingatia sana, na wale wote ambao wanajiandaa ili kuweza kuingia ndani la kundi la watu na kuweza kuwa wajumbe wa kupeleka ujumbe katika nyakati zetu.
Kitabu cha Yohana 3
Mstari wake wa 5.
Yohana 3 mstari wake ni wa 5 inasema, Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ndio. Asante sana. Hapo tumeweza kusoma ya kwamba Yesu alimwambia Nikodemo, ili mtu aweze kuzaliwa mara ya pili lazima azaliwe na maji na pia azaliwe na Roho. Kwa hivyo tumeweza kuona mambo haya mawili ambao ni ujumbe ambao inatuandaa ili tuweze kujumuika na watu wa Mungu na kuweza kushiriki ibada na mambo ambayo inaendelea ndani ya kanisa. Lakini kuna hatari kubwa sana, mara tunapopokea Injili unakuta kwamba wengi huwa wanaharakishwa kuweza kuchukua hii hatua ya pili bila hata kuweza kujua wameamini nini na wamepokea ujumbe wa namna gani.
kwa sababu
Kwa sababu katika Injili ni kweli kuna watu ambao walipokea Injili na wakapatizwa saa hiyo hiyo, lakini sio kusema ya kwamba ni watu ambao hawakukuwa wanafuatilia Injili. Kwanza ninapotoa mfano, tunasoma katika kitabu cha
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume, hebu tusomee kitabu cha Matendo ya Mitume 8, nafikiria ukisoma 37, 8, samahani, 8 mstari wake wa 37.
Matendo ya Mitume 8:37, kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Ndio. Ehe,
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
38.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Kwanza tunasoma habari ya huyu towashi, na huyu towashi ni mtu mwenye alikuwa ametoka katika vibanda. Ukisoma pale vizuri sana, alikuwa ametoka katika sikukuu za Kiyahudi. Kwa hivyo hakukuwa mtu mgeni kwa Injili, na ujumbe ambao hakuwa ameweza kuelewa ni ujumbe huo wa Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa anasoma kitabu unabii ambao ilikuwa inaelezea kuhusu Kristo, na hakukuwa ameweza kuelewa na fundisho hile. Na tukaambiwa vizuri na maandiko ya kwamba Filipo akamhubiria habari ya Yesu, jinsi Yesu ni mwana wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Na baada ya kusikia ile ujumbe na kuelewa, basi akasema, ni nini kinanizuia nisipatizwe? Kwa hivyo huyu alikuwa ni mwanafunzi, hakukuwa mgeni kwa Injili, kwa sababu mara nyingi wale ambao unasikia kwamba mtu akiamini leo anapatizwa usiku, huyu alikuwa ni mtu mwenye alikuwa amejifunza, alikuwa ndani ya neno la Mungu, kwa hivyo hakuwa mgeni. Na ndio ukisoma katika utaratibu wa Injili ambao Yesu alipokuwa akienda kuwatuma wanafunzi, kitu moja ambayo alikuwa ameweza kuambia, hebu soma kitabu cha Mathayo 28. Aliweza kuachia utaratibu na akaweza kuachia jinsi wataenda. Soma 28 mstari wake wa 19.
Inasema 28:19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Inasemaje? Kwa hivyo pale katika kitabu hiyo cha Mathayo 19 mstari Mathayo 28:19, rudia kwa sababu ya mitambo ilikuwa imepotea kidogo, samahani.
Inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Asante sana. Kwa hivyo hii ni agizo la Yesu alipokuwa akiwatuma wanafunzi, na jambo ambalo tumeweza kuelezewa, amewaambia kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kitu ya kwanza katika agizo la Yesu ni watu kwanza wafanyike wanafunzi. Jambo la kwanza ambayo ameweza kuelezea mwanafunzi, hata tunapojifunza wanafunzi katika shule ambao wanaenda shule, huwa kwanza wanafunzwa ili waweze kuelewa yale ambayo mwalimu anataka. Kwa hivyo wanafundishwa na mwalimu kweli anaona hawa wamehitimu, na unakuta ya kwamba wanaletewa mtihani, na unasikia wengine, unasikia katika Biblia inasema ya kwamba huwa wanafunzwa hata zaidi ya miaka 8, lakini sijasema kwa upande wa ubatizo watu wafundishwe miaka 8. Hapana, mimi natoa mfano. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba wanafunzi kwanza, alafu baadaye ndio waweze kubatizwa, kwa sababu tuliona kanisa, ili uweze kuingia katika kanisa la Mungu, jambo la kwanza unapokea habari njema ambayo nikasema ya kwamba ni injili ya milele ambayo inaweza kubadilisha mwanadamu. Na jambo la pili ambayo tumeweza kuelezewa pale ni ubatizo, ambayo inamaanisha ya kwamba huyu mtu amekufa. Hebu soma kitabu cha Kolosai 2 mstari wake 2:12, 2:12, kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 2:12.
Inasema 2:12 kitabu cha Wakolosai inasema hivi, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Ndiyo. Asante sana. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba huyu mwenye ameweza kubatizwa amezikwa pamoja na Kristo na sasa ni kiumbe kipya. Kwa hivyo itakuwa ni kosa la jinai, ni kosa ambao watu wengi wangefungwa, wafungwe maisha, kwa sababu wamefanya haraka sana. Kwa sababu unakuta katika nyakati hizi zetu watu wengi hawafanyi kuwe wanafunzi.
Mtu leo akiamini, unasikia kesho anapelekwa kwenye mto, na ni makosa makubwa sana. Haikufanywa hivyo katika Injili. Ni watu ambao walikuwa wamebadilika, kwa sababu nilipokuwa nikisoma kitabu hiyo ambayo nimeandika pale, inasema ya kwamba jambo la kwanza ambayo inastahili kuangaliwa kwa wale ambao wameingia hatua ya ubatizo ni kama kumefanyika mabadiliko katika maisha yao, kwa sababu haistahili sasa utu wa kale upelekwe katika utu upya, yaani tabia ya kale yapelekwa sasa katika maisha mapya ambayo iko ndani ya Kristo. Na ndiposa ukisoma katika Biblia inasema ya kwamba Warumi 6 mstari wake wa Warumi 6, Warumi 6 tusomee kuanzia mstari wa pili.
Warumi 6 mstari wako wa pili nasema, asha sisi
Anzia mstari wa 3, amfahamu.
inasema mstari wa 3 inasema, amfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Asante sana. Kwa hivyo tumeweza kuelezewa hapa ya kwamba kwa wale ambao wamepokea ubatizo wanastahili sasa kuenenda katika upya, na ule ambaye anayebatizwa ni ule mwenye ameamini Injili, na hiyo Injili imeweza kuonekana kwamba kumekuwa na mabadiliko katika maisha yake. Kwa sababu ni vipi tunaweza kubatiza mtu ambao bado hajaweza kubadilika, bado ako katika utu wa kale? Kwa mfano, unaweza kumpatiza kwa mfano kama ni akina dada, itakuwa ni jambo la hatari kubwa sana mwanadada akipatizwa kabla hajaweza kubadilika katika hali ya kuvaa kwake, kwa sababu Biblia ili apatizwe amefundishwa mambo ya kuvaa. Ukristo wanavaa hivi, wanakula hivi, wanakunywa hivi, na kama bado hajabadilika, basi bado hajaamini ile Injili, kwa sababu Injili ya kweli iko na uwezo wa kubadilika, na kweli huyu anasemekana kwamba amekuwa nuru, kwa sababu wengi ambao wanapatizwa utakuta ya kwamba hakuna mabadiliko katika mavazi yao. Leo anavaa trouser, leo anashuka nywele. Je, unaweza kupatiza mtu ambaye anashuka nywele? Hii ni makosa kubwa na ni kosa la jinai kwa wachungaji ambao wanafanya kazi hii ya kuwapatiza watu ambao bado hawajaweza kufa katika Kristo. Wapeleke mwenendo huu katika upya wa maisha. Na ndiposa unasoma katika Biblia mitume na wale ambao walianzisha walipata nafasi ya kufundisha watu Injili na ndio waweze kuelezea. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume 19, utaona ya kwamba Biblia inasema vizuri sana, wale ambao wanastahili kubatizwa wanastahili kuwa na nafasi ya kufundishwa, sio kumharakisha kuingia ndani ya kanisa. Lakini tunaharakisha watu kuingia kwa Yesu, kwa sababu wachungaji wengi wanaharakisha watu kuingia kwa kanisa, waandikwe kwa kanisa, lakini hawajaandikwa mbinguni. Na hawa wanastakiwa na serikali ya mbinguni kwa sababu wamefanya makosa makubwa sana kuweza kuwabatiza watu ambao bado hawajakufa. Leo mtu akibatiza mtu mwenye hajakufa, leo ukienda usike mtu akiwa hai, utakuta utastakiwa na serikali ya Kenya, utaambia kwamba umefanya makosa kubwa. Lakini katika wakati wa nyuma ndio unakuta wakoloni walikuwa wanazika watu. Unakuta kuna wale waliopigania taifa hili la nchi walikuwa wanazikwa, na ilikuwa ni jambo la kutisha. Na saa hizi pia tunapoenda kuzika watu ama mtu kufa pamoja na Kristo, tunastahili ya kwamba mtu mwenye amefia na amebadilika, anajua utunzaji, anajua misingi na kanuni yote ambayo Mungu ameweza kuweka. Hebu sema hiyo andiko inasemaje? Matendo ya Mitume 19 mstari wake wa 10. Kunakuwa na nafasi ya kuweza kufundisha.
Inasema
Ndio,
mstari wake ni wa 10 ama nitaanzia 9 ndio nzuri.
anzia 9 ndio nzuri.
Lakini wengi walikaidi, wakayakataa kuamini, wakatukana ile njia mbele ya mikutano. Basi akaondoka akawaacha, Akawatenga wanafunzi akiojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano.
Ndio.
Mambo hayo yakaendelea kwa muda wa miaka 2, hata watu wakakaa Asia wakalisikia neno la Mungu, wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani.
Asante sana. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba katika hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume, baada ya watu kuamini, maandiko inasema ya kwamba waliendelea kwa muda wa miaka miwili, miaka miwili, hao wote waliokuwa Asia wakilisikia neno la Bwana. Kwa hivyo Paulo alipata nafasi ya kuwafundisha na kuweza kuwafundisha kwa muda mrefu, yaani kwa sababu Injili lazima mtu aweze kufunzwa, na nikasema anayebatizwa ni ambaye ameamini. Na ameamini nini? Kuamini ni lazima iweze kuonekana katika maisha, kwa sababu mtu akiingia ndani ya kanisa la Mungu, tunaambia kwamba amekuwa balozi, ako tayari kutetea Injili, ako tayari kupigania imani, ako tayari hata kwa vita. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ni mtu mwenye amejua misingi na kenye ameamini, na ndiposa maandiko inasema ya kwamba katika Biblia mtu mwenye anaamini amekuwa ni kiumbe kipya. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2, ni yeye sasa anawakilisha serikali ya mbinguni. Ni mtu mwenye kumekuwa na mabadiliko katika maisha yake. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Asante sana. Kwa hivyo hapo tunaelezewa kwamba hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo unapokuwa ndani ya Kristo, umezaliwa mara ya pili katika ufalme wa mbinguni, umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kwa hivyo katika maisha yako unaanza kuhubiri ile Injili na unaanza kupigania ile Injili, na ni kenye umefahamu. Hautaweza kubatizwa, kwa sababu hata siku hizi wale ambao wanabatizwa ukimuuliza mambo ya imani hawezi kujibu. Anasema ya kwamba labda uende uweze kuuliza mhubiri wangu, kwa sababu huyo mtu hajakuwa na mwanafunzi, ameharakishwa na bado hajaweza kuelewa misingi ya imani na kenye ameamini. Kwa hivyo kwa asubuhi ya leo na fundisho tu hiyo ndogo ndio nilikuwa nataka tuweze kushare, labda kama ndugu yangu ako na jambo ndogo, alafu kisha tutaweza kuingia awamu hiyo nyingine ya pili tukipata nafasi.
Labda nikaongezea kwamba njia ya ubatizo ni njia ambayo Kristo aliweza kutupa iweze kuwa kielelezo kwetu. Ndio ukisoma katika ile Marko 16:16, Yesu aliweza kutoa habari akasema kwamba aaminie na kubatizwa ataweza kuokoka, lakini asiyeamini ako katika hatari kubwa. Na pia ningesema ya kwamba unaona kweli katika mikutano nyingi ambayo wahubiri wanafanya, hasa na wachungaji wanapoleta kwenye mikutano wanahubiri. Baada ya kuhubiri pale, ujue walevu wamekuja, washarati wamekuja, wanyang'anyi wamekuja, watu tofauti tofauti wamekuja katika ile mikutano ya Injili. Baada ya kuhubiri, anaambia watu ni nani anataka kupokea Yesu. Watu wanainua mkono juu, walevu wanainua, hajajua ni nini. Baadaye baada ya kuinua mkono anamwambia rudia nyuma yangu, alafu baada ya hapo watu wale wanaenda kubatizwa. Unapata kesho ule mtu aliyebatizwa unajikuta bado kwamba ni mlevi, bado kwamba ule mama kama ni msharati anafanya usharati wake, kwa sababu hakuwa amejua chochote. Ndio unaona Injili ya Kristo ikasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkawafundishe, lakini si ile kwamba mtu akisikia tu ati Yesu tu, ya kwamba Yesu Kristo ndio njia, kisha huyo mtu anabatizwa. Unapata kwamba watu wengi wamerudi nyuma kwa njia hiyo, lakini ni vizuri ya kwamba watu waweze kufundishwa msingi imani. Baada ya kufundishwa wajue ni nini ambacho wanastahili kuwa, kwa sababu vile umesema ndugu yangu ya kwamba watu wengi wanaharakishwa sana kubatizwa, wanajazwa kanisani, si kwamba kujazwa katika rejista ya mbinguni. Wachungaji wanataka watu wajae kanisani, hawataki wajae katika Kristo. Ndio unaona watu wengi wanakuja kanisani wamebatizwa, lakini hajajua maana ya ubatizo. Unapata mtu anazini, unapata mtu ni mnyang'anyi na amebatizwa, na pia unastukia mpaka wanabatizwa watoto wadogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokujua maandiko. Lakini pia jambo hili ni nzuri tu, wewe ambao unasikiliza, endelea kujifundisha jambo hili, maana ni jambo nzuri sana.
Na pia tutaweza kuwa na mada wakati mwingine, na Mungu amani wabariki.
Asanteni sana, tumeshukuru Mungu na asanti. Na tangazo, tutakuwa kesho maeneo ya West Pokot, tutakuwa sehemu za Kacheliba. Kwa hivyo tutafika huko siku ya kesho, tutakuwa pale uwanjani. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye mkutano ambao itafanyika kuanzia saa 10 sehemu ya West Pokot. Kwa hivyo tumeshukuru Mungu na wacha tuombe, alafu tunawatakia siku njema, siku yenye baraka na siku yenye amani ya Bwana. Kwa hivyo wacha tuombe. Baba muumba wa mbingu na nchi, tumekuja mbele zako, tunakushukuru, tunalinua sana jina lako masaa haya mema. Tuomba neno lako lipate nafasi katika mioyo yetu na iweze kutuandaa katika ufalme wako ambao umekaribia. Tunaomba kwa ajili ya siku ya leo, amani yako iweze kuwa, tupe wakati mzuri na nafasi nzuri ya kuwafikia wengi ili waweze kujua mapenzi yako. Tuomba pia kwa ajili ya wasikilizaji wetu wengi wako katika biashara na kazi zao, tunaombea baraka na tunaombea amani. Tunaomba kwa ajili ya nchi yetu, uzidi kuwafikishia rehema na baraka zako, na ni katika jina la Kristo tumeomba, amina.
Amen.